Karibu tujifunze siri kubwa sana na mambo mengi ambayo yanatendeka juu yetu ambayo hatuyajui. Amen. Leo nakwenda kukuelezea kile kipengele kifupi ambacho sikumalizia, nafikiri nilikuacha njiani, juu ya kuhusu majina yaliyofukiwa katika kiwanda. Amen. Yale majina ambayo nilitoka nayo mimi, yale ndio katika watu ambao wanaacha kazi wenyewe au wengine wanafukuzwa. Yaani Mungu ameamua kuwatoa humo. Amen. Tunasema hivi wakati, ndio maana Biblia inasema hivi, shukuruni kwa kila jambo. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukafukuzwa kazi ukafikiri kwamba unaenda kuteseka, kumbe Mungu atatengeneza njia nyingine ambayo ni sahihi kuliko hiyo ambayo ulikuwa nayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kumfumania mke wake, si ndio? Si ndio? Biblia inasema mtu asimwache mwanamke kwa kosa lolote isipokuwa kwa kuzini. Sasa unapomkuta mke wako amezini, maana yake ufanye nini? Umwache. Unapoendelea naye maana yake umekubaliana naye, umekubali na wewe kuzini. Umekubaliana kufanya ukahaba na yeye. Sawa? Kwa sababu kabla wewe hujamfumania, maana yake alishafanya uzinzi muda mrefu. Inawezekana na miaka 5 na miaka 10 na huyo mtu. Sasa atubu kabla Mungu hajamweka hadharani. Yaani kabla hujamfumania. Unapomfumania maana yake Mungu ameshamchoka, ameweka wazi ili kukusaidia wewe usiingie kwenye hiyo dhambi. Lakini watu wamepotosha maandiko, wamepotosha Biblia kwamba hiyo ni uchumba, ni kwenye uchumba. Wakati Biblia inasema mtu asimwache mke. Alafu mtu anakuambia ni uchumba. Haya mambo ni kwenye uchumba huko, ukitaka kumchumbia mtu ukamfumania ndo unafanya hivyo. Hawataki kukubali ukweli. Wanaendelea kuwaingiza watu kwenye mashimo. Umeona? Kwa Mungu anapokuonyesha hivyo, maana yake ushukuru. Amekusaidia kwamba huyu mtu huwezi kujua mbele alitaka afanye nini na huyu mtu alikuwa naye. Aweza angekuua au afanye lolote lile. Oh, watoto wangu wataishije? Watoto wako wanaishije? Wewe ndio unayetunza watoto wako, ni Mungu ndiye anayetunza familia yako, sio wewe. So umeona Ibrahim, Sara alimwambia aje Ibrahim, mfukuze huyu. Kwa sababu ana mtoto ndo analeta jeuri, mfukuze. Ibrahim akaona itakuwa ngumu. Yaani mfukuze mtu nimezaa naye na mtoto wangu afu nimfukuze. Sasa tena kupata shida huko. Ibrahim akaingia kwenye magoti kumuuliza Mungu. Mungu alimjibuje? Alimwambia msikize mke wako. Mfukuze mtoto wako, mimi ndo nitamlinda. Yaani mtoto wake Mungu ndo atamlinda. Sio Ibrahim, ye Mungu ndo anajua mtoto ataishi vipi. Amen. Kwa Ibrahim asingesikiza sauti ya mke wake, angeogopa kwa mtoto wangu ataishije. Akaendelea kukaa na mwanamke, mgogoro ungeendelea kuwa mkubwa kwenye familia. Sawa. Hata mwanamke akamwekea sumu Sara. Sawa. Lakini kwa sababu Ibrahim alikuwa na hekima, ikabidi alifikishe kwa Mungu, akalipigia magoti. Mangapi leo anatokea watu wafikishe kwa Mungu. Ukifukuzwa kazi haupeleki kwenye magoti ya Mungu. Ukifukuzwa kazi, ukimfumania mke wako hufikishi kwenye magoti ya Mungu. Wewe unaamua wewe kama wewe. Na Mungu anakuacha sema uliamua wewe. Umeona? Umefukuzwa kazi, kaa kwenye magoti ya Mungu, Mungu atakwambia usijali, mbele kuna kazi nzuri. Utapitia hivi na hivi, lakini vumilia. Amekuokoa kule ambako kubaya zaidi. Riziki yako iko sehemu nyingine, lakini pale umepewa, umewekwa tu kupita kwa muda. Lakini unang'ang'ania hapo wewe mpaka mwisho wa siku riziki yako ambayo Mungu alikupangia huko mbele unaipoteza. Ukipoteza unakufa maskini. Unaanza kulaumu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo ya namna hii, Mungu anapofanya jambo, shukuru. Piga magoti mshukuru Mungu. Amen. Nilikueleza nisikuelewa jinsi nilivyoingia katika geti, sawa? Alafu nikapanda kwenye gorofa pale juu, nikashuka chini, nikatoka na ile karatasi ya majina. Amen. Unakumbuka? Wewe ambao hujafuatilia labda huo ushuhuda, uende ukafuatilia ushuhuda wa kazi pati ya mwisho namba 5, namba 5 au namba 4, pati ya mwisho. Nielezee hapo, sawa? Sawa. Sasa nataka nikuelezee tulivyoingia chini sasa. Maana yake nilikwambia tu nimejikuta niko ndani, alafu nikapanda juu, nikateremka chini, sijui nini kitokea huku chini, nikajikuta nimetoka na yale majina, si ndio? Si ndio? Sasa ngoja nikueleze sasa siri iliyopo hapo, kitu ambacho kilitokea chini au namna ambavyo ilikuwa, sawa? Amen.
Nilipoingia katika kiwanda kile ambao kinaonekana ni gereza, sawa, nikamkuta Bwana yuko ndani. Tukawa tunaenda kwenye kile kigorofa, sawa. Bwana akaniambia hivi, tunaingia hapa, sawa, lakini utakaa pembeni, sawa, utakuwa pembeni. Ukiwa pembeni, ukisikia kuna kitu kinakugusa, kitu kinakushika, utapiga kelele nami nitatokea, sawa. Usiombe, yani maana yake sio kuomba, sitakiwi kuomba, amen, natakiwa kupiga kelele. Nikasema sawa. Tukaenda na Bwana, tukapanda mpaka juu, alafu tukateremka, sawa. Tulikuwa tunateremka, kuna ngazi kabisa za kushuka chini, tukawa tunateremka mpaka chini. Ajabu ni kwamba Bwana sasa, unajua ukiwa kuzimu unaona yanafanyika duniani. Wakati mwingine huna mamlaka, wakati mwingine huna mamlaka juu yako, sababu kuzimu unakuwa uko chini ya shetani, lakini yote yanafanyika juu unayaona, si ndio? Lakini ukiwa mbinguni kuyaona duniani mpaka upewe nafasi, huwezi kuona tu hivi, kwa sababu kwanza huwezi kuwazia, kwa sababu kule kuna raha zaidi kuliko duniani, lakini kuzimu kuna karaha, kuna mateso zaidi kuliko duniani. Kwa hiyo ukiwa kuzimu utakumbuka duniani, lakini ukiwa mbinguni huwezi kukumbuka duniani. Yaani duniani unaona kuna shida, lakini ukiwa kuzimu unaona duniani kuna afadhali. Amen. Kwa hiyo tulivyoshuka chini, huku juu tulikuwa tunapaona wazi, panaonekana wazi. Sawa. Ajabu ni kwamba tuliposhuka chini palikuwa pana, yani pako vizuri, pana njia, pana vichochoro, yani pako kama huku pana barabara, sawa. Umeona chini huko, sawa. Tulivyoshuka, tulivyofika pale, tukaingia sehemu moja hivi, palikuwa pachafu chafu sana. Tukamkuta mtu mmoja amekaa, sawa. Bwana akazungumza naye, sawa. Sasa wakati huo mimi sikujua anazungumza naye nini. Kwa alikuwa anazungumza kuhusiana na kwenda kuchukua yale majina ya watu kuyatoa huko, sawa. Sawa. Akawa anazungumza na yule mtu. Yule mtu akasema mimi si muhusika. Muhusika hayupo. Sawa? Yaani yule mtu tuliyemkuta pale nilishangaa, mimi nilishangaa yule mtu tuliyemkuta pale ambapo Bwana alikuwa anaongea naye, sawa, ambaye ni mmiliki, sawa, wa hiyo mali, tajiri, ndio tulimkuta pale. Alikuwa kawaida tu. Mimi mpaka nikashangaa nikasema, he, huyu bosi yuko hapa. Umeona? Kwa hiyo akasema mimi sihusiki na hilo jambo, anayehusika hayupo. Sawa? Ikaletwa fomu ya kujaza. Yaani ajaze jina, aandike jina. Sawa? Yaani kwenye ile fomu, yani Bwana aandike jina lake, alafu na mimi nikaandika la kwangu. Sawa? Sasa wakati ile fomu, ile karatasi imekuja, yani asaini pale, sawa? Yani ndio utaratibu, sawa. Mtu akifika labda kuna chochote kile anajaza, sawa, na anasaini, sawa, anaandika jina, sawa. Kwa hiyo kilichotokea kwamba Bwana akafanyaje? Akachukua ile karatasi akaandika jina. Kwa hiyo mimi nikachungulia kwa umakini sasa kuona anaandika jina gani. Alichoandika Bwana, aliandika championi. Championi. Championi Kiingereza, kwa Kiswahili maana yake bingwa, sawa? Akaandika championi. Mimi nimechungulia, akaandika championi. Sasa ningetaka kumuuliza kwa nini hukuandika Yesu? Nikataka nimuulize hivyo, yani kabaki nalo rohoni. Umeona? Sikutaka kujaji sana, na mimi nikafanyaje? Na mimi pale nikapewa ile karatasi nijaze jina langu, na mimi nikaandika championi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bingwa, championi kwa Kiingereza, kwa Kiswahili maana yake ni bingwa.
Bingwa tunajua ni bingwa wa ushindi, sawa? Bingwa wa ushindi, yani bingwa maana yake ni mtu aliyeshinda, sawa? Anasema nitakupa maana, ile maana iliyofichwa. Achana na maana chakula, anasema nitakupa maana iliyofichwa, ile maana iliyofichwa. Yani kuna maana ya kitu fulani ambacho maana yake ni nini, kimefichwa, sawa? Achana ile maana kama chakula, maana kama chakula. Amen. Naye ana jina jipya asilolijua mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana mtu mwingine anasema, kwa nini Yesu anaitwa cha bingwa si nini? Hiyo mimi sijui, mimi nakwambia, sawa? Mimi nakwambia. Sawa? Anasema naye ana jina lile asilolijua mtu. Sawa? Nitakupa ile maana iliyofichwa. Amen. Sasa utaenda huko utajua mwenyewe huko kwamba ni nini maana yake, au ndo jina ndo hilo ambalo limefichwa, au jina asilolijua mtu ndo hilo, maana ndo hiyo. Sawa. Ila mimi nakueleza kile ambacho kilikuwa kinafanyaje, kinaendelea. Amen. Akaandika pale, mimi nashangaa, mimi nachungulia hivi kwa sababu yeye ni, yani mimi nakuwa kama vile katoto hivi. Umeona? Kwa nachungulia hivi. Anaandikaje? Yani ni kama vile alinipa ufahamu nitazame, nielewe kinachoendelea. Sawa. Pale anaandika nini? Akaandika championi, bingwa. Nikapewa na mimi jezi na mimi nikaandika championi. Vile vile sasa mimi nitaandika nini? Nikaandika hivyo hivyo. Mshindi wa washindi. Amen. Mshindi wa washindi. Anasemaje? Mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu wake, lakini atosha mwanafunzi akafanana na mwalimu wake. Amen. Mathayo 10:20 ngapi? 24. Amen. Akapewa ile karatasi. Sasa wakati amepewa ile karatasi sasa, baada ya kuandika majina, mimi nikafanyaje? Ndio nikaambiwa sogea pembeni. Bwana akaniambia nisogee pembeni. Umeona? Kama vile alivyokuwa amenielekeza kabla hatujafika kule. Akaniambia sogea pembeni. Sasa kilichokuwa kinaendelea pale kuhusu yale majina na nini kilikuwa kinafanyika, maana yake mimi sikutakiwa kujua. Nikaambiwa sogea pembeni, nikasogea kwa pembeni. Sasa wakati nasogea pembeni, nikakuta kuna watu wengine wawili, wote tuko pembeni. Umeona? Yaani wako wa kawaida tu kama mimi. Sawa? Wawili. Kwa jumla tuko watatu pale. Tumekaa kwa pembeni. Kama ka corridor fulani hivi tumeingia pembeni kule. Kuna kagiza giza. Tumekaa. Sasa tukaanza kupapaswa. Yaani mapepo sasa wale wakaanza kutupapasa, wanatushika. Umeona? Kutushambulia. Wakati wanaanza kutushambulia, nikaona kabisa nina uwezo wa kuomba, kusambaratisha, kuvunja pale kila kitu. Umeona? Yaani uwezo wa kuomba kila kitu nilikuwa nao. Lakini nikitaka kuomba sema nimeambiwa sitakiwi kuomba, nipige kelele. Yaani kwamba zile kelele siamini kama kwenye zile kelele kutakuwa na msaada. Kwa msaada ni kuomba. Umeona? Wakati wale wawili wakawa wameshashikwa na wale mapepo. Sasa wakati mimi sasa wameanza kunipapasa kutaka kunikamata, ndio niko kwenye hiyo process, nikapiga kelele. Nikasema piga kelele, Bwana akatokea pale. Umeona? Bwana alivyotokea, yale mapepo, kuna pepo wengine alikuwa anatoka kwa juu anashuka. Wale mapepo wawili nikawaona, sawa. Bwana alivyokuja hivi nikawaona. Alafu yule pepo alikuwa anashuka kutoka juu akasema hivi, huyo mmemshindwa kwa sababu huyo ni mtu wa Mungu, huyo anaomba sana huyo, ndio maana mmemshindwa. Umeona? Sasa sijui kumuona Bwana pale, sijui, sawa. Sasa yule alikuwa anashuka juu akatoa maagizo, akamwambia sasa, akamwambia yule pepo mmoja, akamwambia mfuatilie nyuma nyuma, mfanyie vitu hivi viwili. Fuatilie nyuma nyuma, umtengenezee ajali, afe kwa ajali au kwa ugonjwa. Amen.
Maana sasa umfuatilie kwa nyuma, afe kwa ajali, afe kwa ajali au mpulizie moto. Maana ule moto akinipulizia mimi, maana yake ni ugonjwa ananipulizia. Yule huyu pepo anashuka chini, sawa? Anayeshuka anatoka juu anashuka chini, alikuwa ni shetani. Sawa? Maana ndo alikuwa anarudi muda huo. Amen. Sasa hii kwamba fanya mambo haya mawili, tengeneza ajali au mpulizie moto. Sawa? Kupuliza moto ajali ndio ile ambayo nilikwambia, na shetani ile kifo cha dakika cha siku 5. Sawa? Na shetani hafanyagi kitu mwenyewe, yani anatumia watu kama nilivyokuambia, wakasoma watu, kuna watu wakafanyaje, wakasema ngoja tumsomee arubadili huyu, na ndio haya mambo yanataka tokea mvurugano. Sawa? Na katika hilo ambalo lilikuwa limetokea likaibuka jingine. Sawa? Nilikuwa ninaumwa, umeona? Nimefanya maombi, nikatumia dawa, lakini bado. Lakini Bwana akaniambia utapona tu. Umeona? Yaani hiyo ni vita, kwa nitapona, ndio kitu ambacho kilitokea. Amen. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Bwana amfanyaje? Amenifunulia, sawa, kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule. Sawa? Amen. Ambacho kilikuwa kimefanyaje? Kimetokea, ambacho tulikuwa tunafanya kwa ajili ya kutoa majina ya watu. Umeona? Tapo nilikwambia tu na nilikuta nimeingia tu nikaibuka tu, kilichoendelea huko sikujua. Sawa? Hivyo vitu vya namna hiyo. Umeona? Kwa sisi kama watumishi wa Mungu tunapopambana na shida yako, tunakuombea, maagano ulionao ni mengi na ni makubwa, ni magumu. Kwa unakuta vita inaibuka inakuja kwetu. Umeona? Kwa hiyo ndio maana unakuta wachungaji wengi hawasimami kwenye kweli, kwa sababu wanajua akimuombea mtu, sawa, ile vita, umeona, anakuwa haiwezi. Ndio maana mtu mwingine anakuwa na mchungaji ana mambo ya kishirikina. Kwa anachokifanya ni kudakuda, yani ni kukudanganya wewe, sio kukusimamisha kwenye kweli. Yani anamuogopa sana shetani kuliko Mungu. Amen. Umeona? Ukombozi umefanyika kwa watu karibu 100 na huko juu ya hatima ya maisha yao. Shetani ameona sasa inakuwaje, kwa nini amefanya hivi? Na huko nimeshafanya vitu vingi sana vya kuharibu. Kwa hiyo anaunda tume, anaunda, anafanya kila anachoweza kuhakikisha huyu mtu asifanyeje, asiwepo. Sababu ashatuma mpaka hao mawakala, wanawake, akaona bado nimepita. Umeona? Sasa kama sasa huyu mtu bora afanyeje? Afe. Kwa nini? Kwa nini hivyo? Kwa nini nasema kila unaposhinda vita kuna, yani vita inakuja kutokana na nini? Na ile vita uloshinda mwanzo, yani viwango vyako vinakuwa. Na ndio maana akaona sasa baada ya kuwa nimeshinda mipango yao yote, sasa wanaamua sasa huyu mtu bora afanyeje? Afe. Umeona? Amen. Nashukuru Mungu akatupigania tukaishinda mauti nani na kuzimu. Kwa vita bado inazidi kuwa, inazidi kupanda sasa. Umeona? Ndio ile nilikwambia viwango vya kiroho, siri ya viwango vya kiroho, hatua 7 za kiroho zile nilikueleza. Sasa unaposhinda katika ile hatua ya mwisho, ukashinda ukashinda mara 7, unabadilika, unakuwa kitu gani? Amen. Vitu vya namna hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuishie hapo. Mungu akubariki sana kwa haya machache ambayo nimekupa. Amen. Kwa mambo ni mengi, siri ni nyingi sana, mambo ni mengi sana. Unafanya kazi kwa mwajiri wako, kwa bosi wako, ujue na maagano gani, anakufanyia nini, wewe hujui. Amen. Tushukuru Mungu kwa kila jambo. Tukisali, tukikesha na kusali na kuomba Mungu katika maisha yetu. Amen. Ili tusije tukakutana nini na mabaya. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Amen.